Kwa kuwa katika kuziimarisha tawala za mikoa ni pamoja na kuziruhusu na kuzipa uwezo wa kufanya maamuzi yake zenyewe, ikiwemo kuwapangia vituo watumishi wapya ambao wanaajiriwa. Lakini hivi karibuni serikali mmebadilisha utaratibu, wanaoajiriwa hasa walimu mnawapangia vituo kutoka makao makuu wenyewe badala ya kupangiwa kule kwenye halmashauri ambako ndiko wanakojua mahitaji ya walimu katika maeneo yao. Kwa nini serikali mmepora madaraka ya tawala za mikoa hasa halmashauri kupanga vituo vya watumishi?
Utaratibu uliokuwa unatumika zamani ulikuwa ni kwamba serikali ikishaajiri basi lile lundo la waajiriwa au idadi ya waajiriwa inapelekwa katika halmashauri, inakuwa ni kazi ya halmashauri kuwapangia mahali pa kwenda kufanya kazi au vituo vya kazi. Changamoto iliyopatikana kutokana na utaratibu huo ambao wenzetu walipata shida sana kudhibiti ni vimemo, vikiwemo vimemo vya wabunge. Akishapelekwa katika halmashauri fulani, kimemo kinafata, bwana huyo ni wa kwangu, kwa hiyo msimpangie mbali na mji. Kwa hiyo unakuta walimu wengi walipangiwa katika maeneo ya makao makuu ya wilaya, katika maeneo ya miji, hasa wanawake. Sasa sitaki kueleza sababu kwa sababu gani, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nnauye kwamba baada ya kupata changamoto hiyo, sasa serikali imeamua kwamba tunapowapeleka, kwa sababu maafisa elimu wanakuwa wameleta yale mahitaji ya kila shule katika halmashauri yake, tunajua kwamba yale Puna wana walimu 7, tunajua kwamba Pemba Mnazi wana walimu 3. Kwa hiyo tunajua kwamba kutoka makao makuu tupeleke walimu 5 Pemba Mnazi na tupeleke walimu 2 yale Puna, ili kusudi shule za pembezoni nao zipate walimu, badala ya kupeleka vimemo kwa afisa elimu. Kimemo cha mbunge kina nguvu sana kwa afisa elimu, lakini ukileta kimemo kwangu kinadunda tu, wala hakiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Nnauye, wala usipate wasiwasi, tunafanya hivyo kwa ajili ya kuangalia kwamba kunakuwa na usawa mkubwa kwa wale ambao wana uhitaji mkubwa wa kupewa walimu.